Amebainisha kwamba taifa linapitia awamu ya pili ya mchamko wa virusi vya korona. Waziri Kagwe anasema kuwa idadi ya maambukizi imeendelea kuongezeka na haswa baada ya masharti kulegezwa. Mwangi Maina na taarifa hiyo kikamilifu.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameweka paruanja kuwa taifa linapitia awamu ya pili ya mlipuko wa virusi vya korona tangu kulegezwa kwa baadhi ya masharti ya kudhibiti msambao huu. Waziri Kagwe amesema taifa limezidi kurekodi ongezeko la visa kutokana na hulka ya Wakenya ya kutotii masharti yaliyowekwa.
Today, at about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this.
Kiwango cha maambukizi nchini kimeendelea kupanda na hii leo kiwango hicho kikiwa asilimia 12 ikilinganishwa na asilimia 4 ya maambukizi wakati baadhi ya masharti yalilegezwa.
When you compare the positivity rate, you are comparing oranges with oranges and therefore are able to tell. And in spite of the large numbers, we are now down up to 12%. So when you get to 12%, and you have got a large number of people, then it tells you that there is serious community spread of the infections.
Wizara ya Afya inasema kuwa kuna ongezeko la wagonjwa wanaolazwa hospitalini na vilevile idadi ya wagonjwa mahututi inazidi kuongezeka kila uchao. Aidha, baadhi ya kaunti zilizoonekana kudhibiti msambao huu zimeanza kurekodi visa vingi zikiwemo Nakuru, Kilifi, Nairobi na Mombasa.
If you also look at the critical care, we are in numbers below 10. As of today, again, we have 28 people in ICU, 10 of them under ventilatory support, 14 on supplemental oxygen, and 4 under observation. Again, telling you that we are getting more severe form of the disease.
Kutokana na hili, Waziri Kagwe amewafokea Wakenya na haswa viongozi wa kisiasa kwa kutotii masharti yaliyowekwa kudhibiti virusi hivi. Waziri Kagwe akisema kuwa lazima viongozi wa mstari wa mbele kukabiliana na virusi hivi.
And I think we must take responsibility and own up and appreciate that going forward, if Kenyans begin to fall in the streets, political leadership that is creating those gatherings must take responsibility and own up to that fact.
Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kuwajibika na kuhakikisha kuwa watoto wapo salama wanapoelekea shuleni na kuhakikisha kuwa wamevalishwa barakoa na kuwapa maji ya kunawa mikono iwapo shule zao hazina mahali pa kunawia mikono.
And the Ministry of Education, I'm aware, is working very hard towards ensuring that there is supply of the water and so on. But not every school at the moment has it. And it doesn't hurt to carry some water with you. I mean, when you were in school, we used to carry water with us every day. When we were little kids, 10-year-olds, 5, 7-year-olds, we used to carry water with us to clean ourselves. And then, on the issue of masks, I agree that there are those who the government can assist and give a mask. But surely, if you have been able to buy a uniform, and a mask is so cheap, now they are selling them at very cheap prices. We will supply what we can. But these things are even being made by tailors in the counties now. So you really cannot excuse yourself for a child not having a mask.
Hii leo watu 685 zaidi wametangazwa kuambukizwa virusi hivi na kufikisha idadi walioambukizwa hadi 44,881. Wakati huo huo, watu 105 wametangazwa kupona na kufikisha idadi waliopona hadi 31,857. Wagonjwa 7 wamefariki na kufikisha idadi waliofariki hadi 832. Huku taifa likiendelea kurekodi ongezeko la visa vya virusi vya korona kila uchao, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema kuwa ni wajibu wa kila Mkenya kuwajibika kufuata na kutii masharti yote yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Nikiripotia upeo wa TV47 kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.